Nisisitize tu kwamba bado tunaona kwamba kuna umuhimu wa kwenda kwenye uchaguzi huu tukiwa wamoja. Faida ni nyingi na hasara ni chache tukienda tukiwa wamoja. Hasara ni nyingi na faida ni chache na kwa wachache tukienda kwenye uchaguzi wakati sehemu kubwa ya wengine wana manunguniko, wako nje, wakati tuna uwezo wa kukaa pamoja na kutatua changamoto zetu na tukaweza kwenda kwenye uchaguzi. Kwa hiyo mimi nasisitiza na mimi nashauri sana viongozi wetu kuanzia Mheshimiwa Rais, viongozi wa tume na wengine wote, tuangalie namna ya kusikiliza makundi yenye malalamiko hata hizi siku mbili zilizobaki. Tuna uwezekano wa kufanya hivyo. Narudia tena, kama sisi waliweza kusimamisha kwa muda wa siku 2 mchakato wao, wakabadilisha katiba yao, tuna uwezo wa kukaa na kutatua changamoto hizi na tukaenda kwenye uchaguzi. Niwaombe sana viongozi wa nchi hii, viongozi wa Chadema walioko ndani, watafute namna ya kuwaachia kabla ya uchaguzi. Turudi kwenye majadiliano ili tuweze kwenda mbele tukiwa pamoja kwenye uchaguzi. Vyama vyote vishiriki kwenye uchaguzi. Sisi ndio rai yetu hiyo, kwamba uchaguzi tushiriki wote kwa pamoja, na changamoto zinazozungumziwa tutafute namna kuzitatua kabla ya kwenda kwenye uchaguzi. Changamoto hizi zinatatulika nyingi, ni swala tu la kuwa na nia na kuamua kwamba sasa kama taifa tumeamua kwenda kwa pamoja, kwa sababu baada ya uchaguzi inategemea maisha ya baada ya uchaguzi inategemea uliendaje kwenye uchaguzi. Yaani uongozi wa mtu anayeshinda baada ya uchaguzi inategemea aliendaje kwenye uchaguzi. Hatutaki tupate viongozi ambao watakuwa na wakati mgumu sana wa kuongoza nchi baada ya kuingia kwenye uchaguzi ambao ulikuwa na mgawanyiko mkubwa sana. Hilo ni jambo la msingi. Na ndio maana nikasema, nasisitiza, kulikuwa kuna swala la legitimacy na swala la legality. Kisheria tunaweza tukaenda sawa kwenye uchaguzi wengine wakiwa nje, lakini ile legitimacy ni muhimu sana, kwamba mimi nakuwa rais leo alafu sehemu kubwa ya watu wananungunika. Hata wewe mwenyewe ukikaa pale utakuwa unajihisi kwamba kuna kitu kinakupungukia, utakuwa huna amani. Unakuwa mbunge, kuna watu wanalalamika. Kwa hiyo bado tunasisitiza kwamba tutafute namna ya kutatua changamoto hizi ili tunapokwenda kwenye uchaguzi, hata kama mtu utashinda kwa kura moja, kuwa mbunge, kuwa diwani, kuwa rais, unakuwa umeshinda kihalali, hakuna watu wanaonungunika, watu wanaridhika. Tunatoa mfano wa uchaguzi wa Chadema, tulikuwa pale usiku mzima. Ule ni uchaguzi ambao kwa kweli kila mtu aliridhika. Ni uchaguzi ambao ulikuwa wa wazi, ulikuwa hakuna namna mtu angenungunika pale, wote tungemuona ni waajabu katika uchaguzi ule. Kama kuna mtu angenungunika pale kwamba nimeonewa au mchakato haukuwa, tungemuona kwa kweli alikuwa huyo ni mwenda wazimu. Kwa sasa ukitengeneza mazingira ya uchaguzi ukawa kwa namna ile, hata ushindi wako ukiupata hata kama ni wa kura moja, unakuwa uko comfortable kwamba umeshinda kihalali, hakuna mwenye manunguniko na vitu. Ndio tunataka na sisi tuwe na mfumo wa uchaguzi wa nchi hii, kwamba hata kama mtu anashinda kwa kura mbili, hata kama mtu anashinda kwa kura tatu, lakini atakuwa na amani maisha yake yote, kwa sababu kwanza hakuna mtu atakayezungumza, na yeyote atakayejitokeza kulaumu tutamuona ni mwenda wazimu, kwa sababu sisi wote tumeshuhudia mchakato kwamba umekwenda vizuri. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo tunasisitiza, na sisi tunadhani kwamba tupo na tunashauri, kwa sababu kazi yetu kubwa ni kushauri taifa letu. Wale ambao wanaona kwamba hawana nafasi ya kushauri taifa, haunakuwa hawalitendei taifa haki. Unapokaa na mawazo yako mazuri, unapoona kuna mambo ambayo hayako sawa, ukakaa ukaangalia, ukawa mtazamaji, maanake hata wewe mwenyewe hujitendei haki, kwa sababu lolote litakalojitokeza, hata wewe mwenyewe unaweza kuwa ni mwanga. Asante sana.